I will bounce back again.
I will bounce back again.
Nitainuka tena, nitabarikiwa tena, nitanyanyuliwa tena katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. In the name of Jesus.
Karibisha hiyo katika jina la Yesu.
I receive it.
My God, my Jesus, my Jesus, my Jesus.
In the name of Jesus.
Sema amen.
Amen. Amen.
Fungua Biblia kitabu cha Luka mlango wa 7. Luka mlango wa 7, tutasoma mistari michache pale, mstari wake wa 11 hadi mstari wa 17. Luka mlango wa 7 mstari wake wa 11 hadi mstari wa 17. Na nikikuhubiria nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Kwa sababu ya mgeni amekuja mara ya kwanza, naitwa mchungaji John Munge, Reverend John Munge. Nafurahia Bwana kwa wokovu wake ndani yangu, mke wangu, familia yangu, tunawapenda na tunapenda kanisa la Yesu na kazi ya Bwana.
Amen. Thank you, Jesus.
Salamu zangu za kwangu ziko na nyinyi, mzipokee na huwa mnawapenda katika jina la Yesu.
Tumezipokea kwa jina la Yesu. Amen.
Luka mlango wa 7 mstari wa 11 hadi 17. Maandiko ya Bwana yasoma hivi. Soon afterward, Jesus went to a town called Nain or Nain. According tusome hapo. Soon afterward, Jesus went to a town called Nain, accompanied by his disciples and a large crowd. Verse 12. Just as he arrived at the gate of the town, a funeral procession was coming up out. The dead man was the only son of a woman who was a widow, and a large crowd from the town was with her. Verse 13. When the Lord saw her, his heart was filled with pity for her, and he said to her, "Don't cry." Verse 14. Then he walked out and touched the coffin, and the man carrying it stopped. Jesus said, "Young man, get up, I tell you." The dead man sat up and began to talk. And Jesus gave him back to his mother. Mtu aseme amen.
Amen.
Jesus gave him back to her mother. Verse 16. They all were filled with fear and praised God.
Amen.
"A great prophet has appeared among us," they said. "God has come to save his people."
Amen.
Verse 17. This news about Jesus went out through all the country and the surrounding territories.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Pastor, tusomee kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ya yule hakuelewa ya Kimombo.
Amen. Luka mlango wa 7 mstari wake wa 11 hadi wa 17 inasema, baadaye kidogo Yesu alikwenda katika mji mmoja ulioitwa Naini, nao wanafunzi wake na umati mkubwa wa watu walikwenda pamoja naye. Alipokaribia lango la mji, alikutana na watu waliokuwa wamebeba maiti wakitoka nje ya mji. Huyu aliyekufa alikuwa mwana wa pekee wa mwanamke mjane. Umati mkubwa wa watu wa mji ule ulikuwa pamoja na huyo mwanamke. Bwana Yesu alipomwona yule mjane, moyo wake ulimhurumia, akamwambia, usilie. Kisha akasogea mbele, akaliguza lile jeneza, na wale waliokuwa wamelibeba wakasimama kimya. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Na yule aliyekuwa amekufa akaketi akaanzia kuongea, naye Yesu akamkabidhi kwa mamake. Watu wote wakajawa na hofu ya Mungu, nao wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea miongoni mwetu, Mungu amekuja kuwakomboa watu wake. Habari hizi za mambo aliyofanya Yesu zikaenea Uyahudi wote na sehemu zote za jirani.
Sema amen.
Amen.
Baba, tunabariki jina lako na neno lako limeinuliwa juu ya jina lako.
Yes. Yes, Lord.
Tunaomba Bwana wa majeshi ukazungumze nasi na hili neno likalete uzima katika maisha yetu, likalete uponyaji, likalete ukombozi, likalete matumaini ndani ya kila mmoja amehudhuria ibada ya leo.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord.
Watoto wako wabarikiwe, watumishi wako wabarikiwe, Bwana wa majeshi, kuhani wako wabarikiwe, na maisha yetu natangaza hayatabaki ya kawaida tena.
Yes. Yes. Yes, Lord. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Watu wote kanisa mzima waseme amen.
Amen.
Nataka nikuletee ujumbe unaosema kile waliua Yesu atakifufua katika maisha yako.
Amen.
Kile waliua Yesu atakifufua tena katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Habari hizi naomba zikamwendee mtu ambaye amefika mwisho, mtu ambaye hana matumaini, mtu ambaye anaona ni kama mbingu ilimsahau, na mtu ambaye anaona ni kama mambo yote imegeuka na haiendi kulingana na vile anaona ama anatarajia ifanyike kwake.
Amen. Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Leo niko na habari njema.
Amen.
Kile adui waliua katika maisha yako, Yesu anaweza akakifufua tena.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Na unapokwenda kuamini maneno haya, kuna uhai unakwenda kuingia katika maisha yako.
Amen. Amen.
Kuna uhai unakwenda kuingia kwa nyumba yako. Kuna uhai unakwenda kuingia kwa mwili wako, na maisha yako yanakwenda kuinuka tena.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Kama vile nimekuambia muda mchache umepita, you will bounce back again.
Yes. In the name of Jesus.
Unakwenda kuinuka tena, unakwenda kuruka tena, unakwenda kusimama tena.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natangaza katika anga yako, kile wameua katika maisha yako kinakwenda kuishi tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. I receive it.
Nyosha mikono miwili juu, sema inawezekana.
Inawezekana.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hizi ndizo habari shetani hataki usikie, maadui hawataki uzisikie, na kuna roho hazipendi uzipokee, lakini leo zinakwenda kuanguka katika maisha yako, na zinapokwenda kuanguka kwako, zinakwenda kuinua maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu leo wanainuka zaidi ya mahali walitarajia, na hiyo nimepokea kwa jina la Yesu.
Yes. Hallelujah. I receive it.
Kuna watu wanakwenda mbali zaidi ya mahali walifikiria wanaweza wakaenda.
Yes. I receive it.
Kuna watu watainuka zaidi ya mahali walifikiria wanaweza wakainuka.
Yes. Nimepokea kwa jina la Yesu.
Kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Yesu yote yanawezekana.
Inawezekana.
Hata yale tunaona haiwezekani, kwa Yesu yanawezekana.
Inawezekana. Yes.
Nyosha mikono, sema inawezekana katika jina la Yesu.
Inawezekana. Inawezekana. Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Tunakaa kwa dunia ambayo haina huruma.
Yes. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Na mwimbaji mmoja akaimba akasema, dunia haina huruma, dunia haina huruma.
Yes. Ni kweli. Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini wale tumeokoka tunajua ya kwamba hapa duniani sio kwetu, kwetu ni mbinguni.
Yes. Oh yes. Hallelujah.
Lakini kuna masaa ya kukaa duniani na kuna muda wa kukaa duniani, kuna miaka ya kukaa duniani, kuna masiku ya kukaa duniani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Niko na habari njema, siku zile tutakaa duniani, wale ambao tumeokoka, ijapo vita itakuja, hata kama vita itainuka, kushinda
Hallelujah. Ndio. Yes. Yes. Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Maandiko inasema Yesu siku moja akiwa na wanafunzi wake akatokezea kwa mji wa Naini.
Yes. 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 My God.
Walikuwa kwa harakati ya kueneza habari njema, na walipokuwa wanatembea na wanafunzi wake wakakutana na umati wa watu umepanga mazishi, unaenda kupumzisha mtoto wa mama mmoja aliyekuwa mjane.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. My God. Yes. Yes. Ndio.
Shetani hana huruma.
Yes.
Mama alikuwa mjane na alikuwa na kijana wa pekee ambaye ni mtoto wa kijana.
Yes. My God. Yes.
Maandiko inasema maroho ikaashiriwa ikaua yule kijana.
Hallelujah. Yes. Jesus.
Yesu akatokezea akakutana na watu wanalia na kuomboleza, wanaulizana, sasa huyu mama amebaki na nani?
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Ndio. Yes.
Imekuwaje sasa katika maisha yake?
My God.
Mambo itakuwaje?
Yes.
Bwanake alikufa, hana mtoto mwingine, ni huyu wa kijana, na shetani amemuondoa.
Yes. Ndio. Yes.
Neno la Bwana linasema Yesu alipowaangalia akashikwa na huzuni ndani ya moyo wake, akamtazama yule mama vile alikuwa analia, mambo yake imekwisha, ni kama amefika mwisho, hana matumaini.
Ndio. Yes. My God. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Jesus. Yes. Yes. Yes.
Bwanake alikufa, watu wao naona hawangeweza kumsaidia, alibaki peke yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mtoto alikuwa wa kijana, amesimama, ameashwa katika boma, na kifo imekuja kimemshukua kijana.
Ndio. My God. Yes. Hallelujah. Jesus.
Yesu Hiyo maono wakasema haitatimia.
Yes. Ndio.
Nasikia Bwana akiniambia kile waliua kwa anga yako kinafufuliwa tena.
Hallelujah. Yes. Jina la Yesu.
Nasikia Yesu akiniambia kile waliua kwa maono yako inarejeshwa tena.
Yes. Ndio. I receive it.
Kuna mtu maono iliondolewa, leo inarejeshwa.
Yes. I receive it.
Meza ya Bwana ya leo ni ya kuleta uhai katika maisha yako.
Leo. My God. Jina la Yesu.
Meza ya Bwana ya leo, meza ya Bwana ya leo ni ya kufufua kile waliua kwa jina la Yesu. Sema kinafufuliwa tena. My Jesus, meza ya Bwana ya leo inarejesha uhai kwako, inarejesha uhai kwa nyumba yako.
Yes. Yes. I receive it. Kwa jina la Yesu.
Kuna afya inarudi, kuna nyota inarudi, kuna baraka inarudi.
Amen. Amen.
Na huyo amepokea, na wewe unapokea.
Amen. Yes. Pokea.
Naachilia hiyo irudi.
Pokea.
Kila walioshikilia yeye, shikilia watu, shikilia watu.
Jina la Yesu. Yes.
Nimekwambia leo kuna neema, leo kuna anointing ya kufufua kile waliua.
My God. Yes. Jesus.
Hii mikutano maadui wanakutana kwa ajili ya kukumaliza, lazima itakoma. Nasema itakoma. Nasema itakoma. Hii maroho ya kupigana na sisi tusiinuke. Tusipanuke. Hii maroho ya kupigana na sisi tusiendelee, lazima itakoma. Semeni itakoma. Yesu anasema inakoma leo, inakoma leo, inakoma leo. Sema inakoma leo, leo inakoma kwa jina la Yesu. Akaingia, alipoingia akasimamisha ule mkutano. Sema amen. Sema utasimama leo. Sema leo, leo baraka zangu, baraka zangu zinatoka kwa majeneza yao. Baraka zangu zinatoka kwa makaburi yao. Baraka zangu zinatoka kwa mikono yao. Kwa jina la Yesu. Yesu alipoingia akasimamisha makutano, akawaambia sio huyu kijana, sio mtoto wa huyu mama. Aliposimamisha mkutano, akasongea kwa jeneza, akaguza ile jeneza. Alipoguza jeneza, yule alikuwa pale ndani, mtoto wa pekee wa kijana, akamwambia kijana, kijana, amuka. Maandiko inasema naye yule alikuwa amekufa akaamuka tena. Nasema leo kwa jina la Yesu, baraka zako na za kanisa zile waliua na wakazika zinafukuliwa, zinainuka tena kwa jina la Yesu. Yesu anaita nyota yako, Yesu anaita ndoa yako, Yesu anaita kazi yako ifufuke tena. Leo natangaza kwa jina la Yesu, chochote waliua kwa maisha. Sema amen. Hawa watu wa Kenya Power nao wanatuzimiaga stima only Sunday. Na tulikuwa na Monday, tulikuwa na Tuesday mpaka Saturday. Yule anazima stima siku ya Sunday, tunamfuta kazi kwa jina la Yesu. Kwa sababu haiwezekani Monday hazikupotea mpaka siku ya Saturday, siku ya Sabato ndizo zinapotea. Tumekataa kwa kaunti ya Nyeri, semeni tumekataa. Tumekataa hiyo. Hatutakuwa tunazimiwa stima Sunday, tunatumia generator Sunday. No. Sema amen.
Kuna milango imefunguka saba. Wale mko kwa hema, kuna milango imefunguka saba, na ni milango itafanya maisha yako ibadilike, ni milango itafanya nyumba yako ibadilike. Shikilia huyu, na ni milango itakuondolea kilio na mateso. Maadui wanakwenda kunyamazishwa. Najua kuna baraka walishika, lakini Mungu anakwenda kusababisha waashirie baraka zako. Unapata kibali na unainuliwa na Bwana, unainuliwa na Bwana, unabarikiwa na Bwana, unaonekaniwa na Bwana. Kila waliua inafufuka tena, kila waliua inafufuka tena. Kwa jina la Yesu, tena kwa jina la Yesu.
Yule aliyekuwa amekufa
Yule aliyekuwa amekufa,
akaketi akaanza kuongea.
sema haleluya. Maandiko inasema yule alikuwa amekufa, Yesu alipoguza jeneza akaketi. Sema haleluya. Naongea hii kwa maana masaa imefika. Kuna watu tutafufua kwa majeneza, tutawafufua watu wamekufa. Hata nimeona watu mimi nimefufua mtu kwa jina la Yesu. Wale wanajua. Kwa jina la Yesu. Kuna watu wamewahi kufa, watu watatu, na nikaona wamefufuka. Siwezi nikakuhubiria kitu najua haiwezekani. Hata huyu mzee ni mshuhuda. Kuna mtu tuliombea na alikuwa amekufa na akafufuka. Wale wanasema haiwezekani, nataka muamini kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu hakuna kifo, hakuna mauti, hakuna kaburi. Sema haleluya. Hakuna kushindwa, yote kwake yanawezekana. Haleluya. Yule kijana hata Biblia haisemi alikuwa amekufa siku ngapi. Inaonekana sio siku 5, labda ni siku 7, maana waliomboleza wakamaliza. Sema amen. Maandiko inasema Lazaro alikaa kaburini siku 4. Kwa hivyo kuna wakati wa kuomboleza. Sema amen. Na huyu kijana naona alikuwa ameoza, hata alikuwa na harufu mbaya. Jameni, kwa Yesu inawezekana. Hakuna kitu kigumu kwa Yesu. Kuna mtu tunaongea na yeye, maisha yake inakaa amekufa. Nyumba yako ilikufa, ndoa yako ilikufa, watoto wako walikufa, laini za pesa ulikufa, laini za maombi ulikufa. My God, leo nakutabiria unafufuka tena.
Sauti. Kuna baraka zako zimelala sana, zinaketi sasa, zinaketi sasa, zinaketi sasa. Nyoka ilizikwa, inaitwa na Yesu, itarudi tena. Yesu kuliendaje?
Akaanzia kuongea.
Akaanzia kuongea. Maisha yako imenyamazishwa sana, sasa utaanza kuongea. Biashara yako inapofufuliwa lazima itaongea. Nyota yako inaenda kuongea. Huduma yako inaenda kuongea. Ndoa yako inaenda kuongea. Nasema leo sio kuketi peke yake, ni kuanza kuongea. Nasema leo, sema itaongea. Nasema leo njia yako ya ng'ambo itaongea. Nasema leo ndoa yako itaongea. Nasema leo kile waliondoa kwako itapata mdomo wa kuongea. Nasema leo kile nyoka waliondoa kwa maisha yako itaongea, itaongea, itarudi tena kwa jina la Yesu. Maisha yako inakwenda kuinuliwa na Bwana Yesu. Akiingia kwako, hiyo huzuni haitaonekana, hiyo kilio haitaonekana, hiyo mateso haitaonekana. Nasema leo, nasema leo, semeni leo, sema leo, maisha yangu inainuka tena. Sema leo, kazi yangu inafufuka tena. Sema leo, baraka zangu zinafufuka tena. Sema leo, nyota yangu inainuka tena. Jina la Yesu. Sema leo. Sema amen. Akaongea. Maandiko inasema naye Yesu akamchukua.
Naye Yesu akamkabidhi kwa mama yake. Yes.
Sema amen.
Amen.
Akamchukua, akampeana kwa mama yake. Nasema leo baraka zako zinapeanwa kwa mikono yako. Sema leo kile waliua ya kwako inapeanwa kwa mikono yako. Shikilia, shikilia. Sema leo biashara yako inapeanwa kwa mikono yako. Sema leo kibali chako kinarejeshwa. Sema leo uimbaji wako, neema yako inarejeshewa. Sema leo zote walikuondolea inarejeshewa. Nyota yako inaletwa, nyota yake inarejeshwa, nyota yake inarejeshwa. Sema Jesus. My God, my God, my God. Hata kama walipeleka Ukambani, tunajua kuna mambo, lakini leo nasema zinarejeshwa kwako. Baraka zote za maisha yangu, za madhabahu haya, za hii kanisa, zile maadui wa ndani na maadui wa nje wameishi kupigana nazo, sema zinarejeshwa mikono yetu. Sema amen.
Wakifunga moja, ongeza sauti.
Yes.
Wakifunga moja, inafunguliwa ingine.
Yes. Amen.
Wakidhani tu ni Karatina, ingine inazaliwa Mombasa, na bado ni ya Karatina.
Yes. Amen.
Wakidhani tu ni Karatina, ingine kanisa imezaliwa South Africa, na bado ni ya Karatina. Sema inawezekana.
Inawezekana.
Kila walifunga kwa anga yako, Mungu anaachilia kwa mikono yako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Nasema leo, kila walitoa kwa mikono yako, Yesu anarejesha kwako, anarejesha kwa nyumba yako, anarejesha kwa watoto wako, anarejesha kwa kazi yako, na maisha itainuka tena, huduma itainuka tena.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Weka sauti ya bass kwa hii, anga yako itainuka tena katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maandiko inasema,
Watu wote wakajawa na hofu ya Mungu.
sema haleluya.
Haleluya.
Watu wote wakajawa na hofu ya Mungu, wakamtukuza Jehova.
Na hofu ya Mungu, wakamtukuza Mungu wakisema,
Kuna watu wakiona vile tumebarikiwa watasema hakika Bwana ametukumbuka.
yes, hakika,
Kuna watu wakiona vile unainuka, wakiona ile gari unaendesha,
yes, ndio,
wakiona ile kazi imemea, wakiona umeingia kwa ndege, watashangaa sana, watashtuka sana.
ndio, kwa jina la Yesu.
Kuna watu wakiona vile kazi imepanuka watashangaa sana.
Yes, my God, I receive it.
Watu wakashangaa.
Yes,
Kuna masaa na hao wanashangaa, wengine maadui walikuwa wanacheka, wengine walikuwa wanaomboleza, sasa wakashangaa.
ndio, yes, wakashangaa
Inaendelea kusema ni wakashangaa.
na wakamtukuza Mungu.
Jesus Winner Karatina, na kutolea unabii, utawashangaza wengi.
Yes, yes, kwa jina la Yesu.
Vile Yesu atakubariki, vile Yesu atakuinua, utashangaza wengi hapa Karatina na mahali kwingine utaenda, hata Mombasa, hata South Africa, hata Amerika, hata Canada, hata Australia, utashangaza wengi.
Ndio,
Sema watashangaa, watashangaa wakiona vile umebarikiwa, watashangaa wakiona ile miujiza Yesu anakutumia kutenda. Waliosema hatuna Mungu watashangaa, watashangaa wakisikia tukihubiri kwa ma TV, na si ma TV ya wenyewe, ni ma TV yetu, watashangaa wakiona basi za kanisa vile zimefufuliwa, zile waliua, watashangaa wakiona makanisa ile tumejenga kando na Karatina, zingine tutajenga. Semeni watashangaa wakiona ya Karatina, the proposed Jesus Winner Karatina Church vile itajengwa, watashangaa. Wanasema huku ni mashambani, hakuna pesa zinaweza patikana, milioni 200 haiwezekani. Kama Yesu alifufua mfu, alifufua kijana amekufa, wacha kwake anawezekana. Kama itabidi atume kunguru, zitatumwa zilete pesa, zitatumwa zilete pesa, zitatumwa zilete baraka. Nasema leo, kama ni Waislamu watatumwa, watatumwa walete baraka. Yeyote ameshikilia baraka za kanisa, baraka za hii madhabahu, baraka za maisha yetu, nasema atatumwa leo na ataleta hizo baraka. Sema kwa haraka, kwa jina la Yesu Kristo.
Haraka.
Watu wakashangaa.
Wakashangaa wakasema,
Unajua kuna watu watakushangaa leo ukila meza ya Bwana, kuna glory itakuingia.
Amen. Yes. Amen. Hallelujah. I receive it in the name of Jesus.
Tulikutana na baba yangu Thursday, my bishop, nampokee salamu zake.
Amen. Amen. Nimezipokea in Jesus' name.
Tulipoingia boardroom na yeye, akaniangalia akaniambia, unajua nikikuangalia Ninaona kuna glory kubwa sana, kuna kitu naona kwako.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hata akaniuliza, kwani umeanza kuwa mweupe? Nikamwambia, kwa nini? Si mimi nikanga tu hivi. Akaniambia, hapana, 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 hapana. Kuna kakitu naona kwako, na ninaona kuna kitu umeongezewa na Jehova.
Amen. Yesu.
Kuna kitu tumeongezewa.
Yesu.
Maadui wameshikwa, waliokuwa wanatufinyilia, semeni hawako tena.
Yes. Ndio. Wako tena.
Waliokuwa wanasema hatutaendelea, semeni tumewajua, hawako tena.
Yes. Wajua. Wako tena.
Mashetani, semeni wamekamatwa na wameondolewa na hawako tena.
Yes. Wamekamatwa. Wameondolewa. Kwa jina la Yesu.
Utaonekana unang'aa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna kitu Mungu atakuweka, utaanza kumeremeta.
Amen. Amen.
Wewe ukijiangalia, inawezekana usione, lakini wengine wakikuangalia wataiona kwako, wataiona kwako.
Yes.
Kanisa la Jesus Miracle Latina, kuna glory umepewa, kuna glory umepewa. Wengine wanaweza kosa kuiona, wewe unaweza kosa kuiona, lakini wengine wataiona. Wengine wanakuja kwako, umefunikwa miaka mingi, nasema unafunuliwa. Umeonewa miaka mingi, nasema unafufuliwa. Umekataliwa miaka mingi, nasema utakubalika. Nasema leo, meza ya Bwana ya leo ni ya kuinua maisha yako, ya kuinua maisha yangu, ya kuinua hii kanisa to another level. Sema inawezekana. Simama useme Jesus, inawezekana.
Jesus. Inawezekana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna kitu tutawekwa,
Amen.
kuna kitu utapewa, kuna malaika utaongezewa.
Amen. Amen.
Najua jina lake anaitwa nani?
Nawakaribisha.
Anaitwa Sparkling Angel.
Amen.
Akikuingia hivi, ukiingia mahali kuna giza, mwangaza unaonekana.
I receive it. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ukiingia mahali hakuna njia, njia inapatikana.
Tokea.
Ukiingia mahali watu wanakufa, watu wanapona na watu wanapatiwa uhai.
Yes. Jina la Yesu. I receive it.
I receive that grace and that angel in the name of Jesus.
Mighty name of Jesus. Amen.
Hata kama ulifungwa na nani, hiyo kifungo inaisha leo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Meza ya Bwana ya leo ile tunakula si kama zingine.
Yes. Amen.
Hii itatuingiza kwa glory ya Mungu.
Hallelujah.
Tunaingia to another glory.
Amen.
Sikiliza hii, ukila hii hautafanya dhambi tena.
Amen.
Wewe unazoea kufanya fanya dhambi, wewe unazoea kuanguka anguka.
Amen. Hallelujah. Yes.
Hii meza tutakula leo ni ya kukutenganisha na kuanguka.
Amen. Amen.
Hautaanguka tena.
Kwa jina la Yesu.
Wewe kuna mambo imekufunga ya kifamilia na unajaribu kutoka, unakuta imekuvuta nyuma.
Yes. Yes.
Hiyo minyororo inakatika katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo kitu itakuondokea.
Yes.
Kuna wengine wamefungwa na laana ya pombe, laana ya vitu wanatumia, wamejifisha.
My God. Yes.
Hiyo mapepo itakwisha, itakuashiria katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. The name of Jesus.
Hii meza ya Bwana itakuinua, na hiyo the same same itaniinua na itainua kanisa to another level katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Nimesikia Mungu akiniambia atatufufua tena.
Amen.
Kuna roho inazuianga utumikie Mungu, inafanya ushindwe kufuata kanisa.
Oh, hallelujah. Yes.
Unakuja mwezi moja, miezi 5 unakosa kanisani na hauna sababu ya kutosha.
Yes. Ndio.
Kuna kitu inakufukuza tu.
Jesus.
Hiyo kitu utaishinda leo, haitakuzuia tena.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Ukila meza ya Bwana ya leo, unafufuliwa leo.
Yes. Amen.
Uhai inaingia, uhai inaingia, unarejeshewa baraka, maisha inafunguliwa, ugonjwa inakauka, damu inatakaswa, mwili inapona, maisha inafunguliwa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Sema inawezekana.
Inawezekana. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Inawezekana uimba utakukaa kumaliza.
Amen.
Sawa.
Amen.
Inawezekana. Sema amen.
Amen.
Inawezekana brother, maisha yako ibadilike, upate kibali.
Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Inawezekana.
Familia ifunguliwe, anga ya ndoa ifunguke, anga ya kazi ifunguke.
Inawezekana. Amen. Inawezekana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wale mko kwa hema, habari njema ni hii, maisha yenu inafufuka.
Amen.
Mungu atawainua tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Mungu anarejesha katika maisha yako kile kiliondolewa kwako katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. In the name of Jesus.
Maandiko inasema tukimalizia,
Wakasema nabii mkuu ametokea miongoni mwetu.
wakasema nabii mkubwa ametokezea miongoni mwetu.
Mungu amekuja kuwakomboa watu wake.
Wameishi kutudharau, wametupiga Karatina, wametuita devil worshiper, wametuita majina.
Yes. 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 Ndio.
Masaa imefika waanze kusema ndani ya kahawa kuna nabii wa Bwana, kuna nabii wa Bwana.
Imefika. Yes.
Naashiria hiyo kwa anga, hiyo ilitetea Yesu, naipokea initetee, itetee hii kanisa, itetee hii madhabahu hapa Karatina na Mombasa na South Africa. Sema tutetewe na Bwana. Naashiria hiyo kwa anga, nabii mkubwa ametokea.
Kwa jina la Yesu ametokea katikati yetu.
Unajua wewe hujulikani, lakini nataka nikutie moyo, hata wale wako na jina, kuna wakati walikuwa hawana jina.
Yes. Ndio. Yes. My God. Hallelujah.
Hata wale pasta mdogo leo wanasifiwa, kuna wakati walikuwa wadogo kama vile wewe ni mdogo, na hawakujulikana, hawakujulikana.
Yes. Ndio. Amen. Hallelujah. Yes. Hakujulikana.
Sema amen.
Amen.
Hata Kenya haikuwajua.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Siulize Kenyatta kama alijua Bishop Moi, hakujua yeye.
Amen.
Siulize Moi, hakujua yeye.
Hawakumjua.
Sema amen.
Amen.
Yawezekana hata Kibaki hakumjua. Sema amen.
Amen.
Lakini saa hii Uhuru Kenyatta alimjua.
Saa hii. Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
William Samoei Ruto wa deputy our president.
Yes.
Alimjua. Kuna masaa ya kutojulikana na kuna masaa ya kujulikana. Mimi natoa unabii leo, masaa yangu na ya Jesus Winner Karatina kujulikana imefika. Tutajulikana. Tutajulikana. Kama itabidi tufufue mtu, tufufue mtu itangazwe kwa TV. Sema tutafufua. Kwa jina kama itabidi, sema amen. Watu wote wao wanatolewa hospitali, wanaletwa na ambulance, na wameletwa kadhaa na wakafufuka hapa, na wakiletwa wanaamuka. Hivyo lazima tujulikane, lazima tujulikane kwa jina la Yesu. Lazima tujulikane.
Yes.
Angalia mtu mwambie nitajulikana.
Mimi nitajulikana.
Biashara yako itajulikana.
Nitajulikana.
Sema amen.
Amen.
Wacha kusema ni viazi, viazi ke. Mimi supplier naishi waru. Sasa kusema ni nyanya, wacha kusema ni ndimu.
Ni za Yesu.
Ndimu, sema amen. Wacha kusema ni duka kidogo.
Amen.
Ni nani amesema?
Hakuna.
Mungu akisema leo atakupatia publicity.
Yes.
Inaitwa publicity.
Publicity.
Utapata kujulikana.
Amen.
Utajulikana. Naashiria hiyo kwa anga. Tutajulikana.
Itajulikana.
Jesus Winner Karatina.
Yes.
Church for all nations.
Yes.
Utainuliwa na Bwana.
Jina la Yesu.
Walioko watainuliwa.
Jina la Yesu.
Na utajulikana.
Yes.
Sema tutajulikana.
Itajulikana.
Watu wote wakasema nabii ametokea. Nabii mkubwa ametokea. Mungu amekuja kuwakomboa watu wake. Nasikia raha ndani ya moyo wangu. Hata nikihubiri bila microphone nasikia raha. Utajulikana. Sema haleluya.
Hallelujah.
Mungu akisema hautakufa mama, usimame. Ni kama vile walikuwa wamekuweka kwa mashine. Mungu akisema hautakufa, maana wakati wako haujafika. Sema amen. Kama wakati wako haujafika, hautaingia kaburini.
Yeye, sema amen. Akaingia kaburini before his time. Kumbe kuna watu wanauawa prematurely before their time. They die early. Sema amen. They die prematurely. Na tunasema ni Mungu amechukua, ni Mungu alipeana na ni Mungu amechukua. Sema amen.